Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, leo ni siku ambayo Diamond Platnumz anasherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa sawa na ile ambayo aliweza kuiona dunia kwa mara ya kwanza. Lakini pia leo ni moja kati ya siku ambayo mama yake mzazi, Mama Dangote, ameweza kutupostia picha ambayo inamuonesha yeye pamoja na Tanasha wakiwa wako hospitalini, na ni siku ambayo pia Tanasha alifanikiwa kuweza kujifungua mtoto kwa mara ya kwanza ambaye alikuwa amemzaa na Diamond Platnumz. Lakini pia imekuwa ni kama siku ya sherehe sana kwao kwa sababu pia mtoto wa Diamond Platnumz ambaye alimzaa na Tanasha naye pia anasherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa sawa na baba yake. Kuna watu wengi ambao walikuwa wanasema kwamba hizi familia haziwezi kuja kukaa pamoja, lakini kwa bahati nzuri leo Mama Dangote alichokifanya kimenifanya nimtafute Mchungaji Mashimo ambaye aliwahi kutabiri jambo baina yao, lakini pia nilihitaji nifahamu anazungumziaje haya mahusiano ambayo yalipita na yale ambayo watu wamekuwa wakiongea mitandaoni ya kwamba hawa watu hawatoweza tena kupostiwa sehemu moja, wakati mamake mzazi leo ameamua kuwaposti. Niko na Mchungaji Mashimo. By the way, mtumishi, naomba niseme kwanza hongera kwa kazi yako bwana.
Amina. Mungu wa mbingu akubariki sana.
Leo bwana ni moja kati ya siku ambayo tumeweza kushangazwa na mtandao wa Instagram mara baada ya kuona mamake mzazi na Diamond Platnumz anaposti picha ambayo inamuonesha Tanasha pamoja na Diamond Platnumz, wote wawili wakiwa wanasherehekea siku za kuzaliwa, mama akiwa anasherehekea siku ya mwanae na babake, lakini pia Diamond Platnumz akiwa anasherehekea siku ya kuzaliwa. Watu wengi walikuwa wanasema mambo mengi mabaya juu ya hii couple. Sijajua kwa upande wako hili unaweza ukaliweka kwa mfumo gani?
Kwanza kabisa na mimi ninaungana kabisa na familia ya Diamond kumtakia heri ya kuzaliwa. Unajua Diamond kama Diamond, kumbuka mwaka aliozaliwa na tarehe, na ndivyo mtoto wake aliozaliwa na Tanasha. Lakini kumbuka Diamond na Tanasha sio mme na mke, walikuwa tu wanaishi kihawala. Na walivyoingia kwenye mahusiano, ninakumbuka pia mwaka juzi nikiwa kwenye television kubwa sana hapa nchini, nilitoa unabii kwamba Tanasha sio mke wa maisha wa Diamond. Nafikiri hata Watanzania wananielewa. Nilitoa unabii kwamba Tanasha hata kuja kwa mke wa nani? Wa Diamond. Na nikasema ifikao baada ya miaka miwili wa mahusiano yao yatakufa, melavuli yatasambaratika, na vile vile watakuwa maadui. Lakini uadui huu haukutengenezwa na Diamond wala Tanasha. Uadui huu ulitengenezwa na baadhi ya watu wa karibu ndani ya familia zao, ili huyu amchukie Tanasha, ili huyu amchukie Diamond. Lakini Diamond hana chuki na Tanasha. Simtetei Diamond, ila Diamond hana chuki za moja kwa moja na nani? Na Tanasha. Na ni ukweli kwamba Diamond mpaka leo bado anampenda Tanasha. Sasa shida moja kwenye moyo wa Diamond, bado anawapenda watu watatu. Mimi ni nabii. Bado anampenda Zari kuliko wanawake wote.
Bwana, Mwana HAS_BILLION, umeusikia unabii wa kwanza, hebu irudie hiyo.
Diamond bado anampenda Zari, moyoni mwake anampenda kuliko mwanamke mwingine. Melazuri. Na hata tokea mwanamke ambaye Diamond atampenda kama nani? Kama Zari. Number 2, Diamond anampenda sana. Anampenda sana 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 Tanasha. Na baada ya mahusiano yao, unajua ninajua ni tarehe ya mahusiano yao kuingia shida. Umeelewa? Kwa sababu nilikuwa rohoni. Ninajua tarehe na hadi saa ilikuwa saa ngapi, ni mwezi gani, walikuwa wapi. Kwa hiyo bado nao maono hayo.
Mtumishi.
Yes, nao maono hayo. Na ndio maana nitabiri kwamba mahusiano yao hayatasonga. Na wala na Tanasha nikamwambia kwamba asidanganye kwamba ataolewa nani? Na Diamond. Diamond bado hajampata mwanamke anayestahili kwa familia.
Umepata vizuri? Hata kama leo aje hapa mtoto wa Obama wa Marekani, aje mtoto wa Bush wa Marekani, bado hata kwa mke wa nani? Wa Diamond. Bado mke wa Diamond atakayemwoa Diamond hajulikani. Hujawahi kumwona kwenye media yoyote. Umeelewa? Mke halisi wa Diamond hakuna kwenye media hii, hajawahi kuonekana, ila yupo TANZANIA, mtoto mzuri, alafu ni mrembo, ana mikoko ya twiga, ana madaa, ana mwendo wa kinyonga. Yupo, hayupo kwenye media yote. Umeelewa? Mimi nakwambia kweli. Kwa siku ya leo ya kusherekea kuzaliwa kwake, mimi nampongeza. Lakini sasa Mama Diamond amempost mkwe wake. Mkwe wake Bisandra amemposti Diamond pamoja na nani? Tanasha. Kwa nini ameposti? Kwa sababu sasa kitendo cha mama kuwaposti hapo nikapata ufunuo ya kwamba Mama Diamond alimpenda kwa dhati mkwe wake Tanasha, na Tanasha yuko ndani ya moyo wa nani? Wa Mama Diamond. Lakini Zari hayuko ndani ya moyo wa nani? Hasa hapa ndipo kuna shida. Hapa ndipo kuna nini? Kuna shida. Narudia, Mama Diamond amemposti mkwe wake aliyemzalia mtoto. Ina maana kwamba sasa Tanasha na Mama Diamond wana nyota moja. Nyota ya Mama Diamond Bisandra na nyota ya nanili Tanasha zinafanana. Na ndio maana yule mtoto alizaliwa tarehe ile ile ambapo Bisandra alimzaa Diamond.
Kwa hiyo nyota imekaa pia kwenye masuala ya uzazi.
Sasa hapo ndo ana nyota. Kuna nyota. Sasa basi, lakini upendo wa Diamond umeyeyuka kwa kiwango fulani. Lakini Tanasha hakwenda kuolewa kwa Diamond kwa mapenzi ya upendo wa ndoa. Yeye alienda tu kwamba naye afanyaje, aweze kutengeneza historia kwamba amewahi kuwa na fulani. Hakwenda kwa mapenzi. Zari alikuja kwa mapenzi. Zari hakufuata pesa wala jina kwa Diamond. Sababu kama jina alikuwa nalo, kama pesa anazo. Tanasha alifuata jina kwa Diamond.
Ni kitu ambacho kinaleta utofauti mkubwa sana.
Ndio tofauti. Lakini sasa kwa sababu nyota Tanasha na mamake zinaendana, sasa ya bora tu Diamond afuate hata ushauri wa mama, amoe Tanasha. Amoe Tanasha, amoe Tanasha.
Lakini atamuoa mtu ambaye bado moyo hauridhiki.
Kuna andiko nikilisoma hapa naweza nikasema kwamba na sababu Diamond. Nikinukuu hilo andiko naomba niliache. Mbele vizuri, ila tu kusema kweli, Bisandra nyota yake ni sawa na nyota ya Tanasha. Na ndio maana aliposhika mimba, tarehe ya mimba ya Diamond aliyompa mimba Tanasha, tarehe ile na ndio tarehe ambayo Bisandra alipokea mimba ya Diamond. Kutoka kwa nani? Kwa Mr. Abduli. Sasa mchungaji wajuaje mimi ni nabii? Tarehe ambayo Bisandra mimba ya Diamond inaingia. Bahati nzuri mimba ya Diamond ya Bisandra iliingia kwenye majira ya saa 11 kasoro alfajiri, ndio mimba iliingia, na ndio hali ilipobadilika kwenye tumbo la Bisandra.
Bwana Azimio, najikuta nafurahi kusikia unabii. Ehe.
Nimepata nzuri. Na vile vile mimba iliyoingia kwa Tanasha, umeelewa vizuri, iliingia majira yale yale. Umepata vizuri. Na namna Diamond alivyozaliwa ndivyo mtoto alivyozaliwa. Maumivu au raha aliyoipata Bisandra Siku ya kumzaa Diamond, na ndio siku ile ile Tanasha alipata siku ya kumzaa yule mtoto nyota. Na Bi Sandra ana moyo wa kuvumilia. Meladhuli ana moyo nini? Tanasha ana moyo wa kuvumilia. Hana moyo wa kiburi wala ziaka kwamba kila mtu maisha yake. Huo moyo hana. Hana moyo wa kuacha mapema, anatoa muda. Kwa mpaka saizi Tanasha bado anangoja yamkini Diamond ataamua kujirudi. Bado. Lakini anguko la mahusiano yao nilitabiri tena ndani ya televisheni ya taifa, nikiwa nahojiwa pale, nilizungumza mbele ya vyombo vya habari kama ninavyotabiri leo hivi, mbele ya nini? Ya chombo hiki HB. Kwa hiyo mimi niipongeze familia ya Diamond, nimpongeze Mzee Abduli kwa kumzaa Diamond, Mama Diamond pia kwa kumlea nani? Kumzaa na kumlea Diamond. Lakini pia brother Diamond sio kakaangu, kiumri ni mdogo wangu sana. Jambo tu la msingi kwa tu Mungu ambariki, Mungu amtie nguvu, Mungu aendelee kumlinda, amwepushe na magonjwa na maradhi, yeye pamoja na familia yake. Mungu aweze kumwatamia, ampiganie, na Mungu akumbuke wema ambao Diamond ameuonyesha kwenye nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Diamond ameonyesha moyo wa kipekee wa kuwakubali na kuwasaidia vijana mbalimbali. Kwa moyo huo tu namwomba Mungu ampe miaka mingi ya kuishi. Kwa kweli sina comment. Kama akitokea mtu akambeza Diamond kwamba labda akatokea mtu kama mwenye tabia kama za Tundu Lissu, akatokea nani? Mtu mwenye tabia kama za nani? Za Tundu Lissu, kama Tundu Lissu anavyombeza Magufuli kwamba Magufuli hajafanya chochote, akaja na msema Diamond hajafanya chochote, huyo mtu ni mchawi. Ni mchawi.
Okay, sawa mtumishi, nadhani umeongea vitu vingi ambavyo wana HAS_BILLION wameviona na wamegusikia pia. Hebu mshauri Diamond kuhusiana na huyu mke wake ambaye ana miondoko ya mikogo ambaye tayari umeshatabiriwa au umemtabiria na tayari umeshafunuliwa juu ya huyo mwanamke huyo, afanye nini Diamond Platnumz ili aweze kumpata kirahisi?
Diamond, huyo mwanamke Diamond atampata tu, tena kwa nyakati ambayo hazikutarajiwa. Bahati nzuri mwanamke Diamond hatampatia disco kwenye show. Diamond atampatia akiwa safarini, anapita tu, yule mwanamke ndo atamuona. Mwanamke mzuri, mwanamke mrembo, mwanamke ana mikoko ya twiga, ana mwendo wa kinyonga. Huyu mwanamke ndiye atakuwa mke halali wa Diamond, na haya maono atatimia. Yes.
Bwana Mwana HAS_BILLION, mimi nitakuwa miongoni mwa watu ambao nitakuletea hayo maono mara baada ya kutimia. Lakini nilikuwa najaribu kuunganisha hapa point doti ya alivyokutana na Zari ilikuwa ni kwenye safari, na inasemekana pia mtumishi aliwahi kututabiria akatuambia Diamond mwanamke pekee ambaye anampenda kuliko wote ni Zari, then wanafuatia wanawake wengine. Na Zari tunakumbuka kwamba alikutana naye akiwa kwenye safari pia, tena kwenye ndege. Sasa huyu ambaye ametutabiria mtumishi anatuambia kwamba naye pia atakutana naye safarini na atakuwa ni mwenye upendo na huenda ndo atakuwa mwenye ndoa ama ambaye ataibeba hii ndoa. Mtumishi, kuna relation kati ya ile mahusiano ya kwanza ambayo Diamond anapenda zaidi na haya mapya labda ambayo yatakuja?
Hayo mengine sijaonyeshwa. Kwa nikisema nitakuwa nimetumia akili zangu kusema ili kukufurahisha wewe au watazamaji au wanaoangalia. Sasa mimi nakuwa nafanya ambacho Mungu ananielekeza. Mungu akinipa, kwa mfano, ninayo neema ya kuweza kuelezea maisha ya mtu, historia ya mtu, jinsi alivyo, alivyozaliwa, alivyokuwa, jana usiku amekula nini na alikula wapi, alilala wapi, je, chumbani kwake alijifunika shuka gani, ina rangi gani, kitanda kikoje, aliondoka ule usiku akaenda chooni mara ngapi, na uwezo kujua. Hata akiwa Marekani au Dubai, na uwezo kujua hilo. Maana Mungu akinipa hiyo neema anafanyaga hivyo. Yes.
Okay, na kwa mwana HAS_BILLION ambaye anahitaji kupata hitimisho kidogo kwa sasa hivi, ni ushauri gani ambao Diamond unaweza ukampa wewe kama mtumishi kuhusiana na maisha yake ambayo anakuja hapo baadaye, kwa sababu ameshapitia vitu vingi, changamoto nyingi, matusi mengi amepewa kulingana na mahusiano aliyopita, lakini pia baadhi ya watu ambao aliwahi kuwa nao kama sehemu ya utafutaji wake. Kwa sasa hivi umetuambia huenda akaingia kwenye mahusiano ya ndoa na mahusiano hayo yanakuja hapo baadaye. Ushauri gani ambao unampa ili aweze kufanikiwa zaidi?
Mimi kwa kuwa ni mchungaji wa taifa, ni nabii wa Bwana, nina jambo moja tu la kuzungumza, sina mambo mengi, ni moja tu, ni moja tu. Watanzania tumwombee Diamond. Diamond akifa leo, muziki unakufa wote. Diamond akifa leo, muziki unakufa kama Bongo Movie ilivyokufa. Kuna watu katika, unajua mimi Kanumba amekuwa mwalimu wangu wa sanaa. Maana pia mimi pia nilikuwa ni mwigizaji wa Kaole, nilikuwa splendid pale. Kwa hiyo nyota ya muziki wa Tanzania imebebwa na Diamond. Kwa Diamond akifa leo, na muziki wa Bongo Flava unakufa. Kwa hiyo mimi niombee tu, tumuombee jamani endelee kuishi. Hata kama wewe anakukwaza, wengine anafurahisha. Wao kufurahishi, maana wengine wanafurahia. Wewe unamchukia, wengine wanamfurahia. Ndio maana kama Tundu Lissu, wengine wanamchukia Tundu Lissu, lakini wengine wanampenda Tundu Lissu. Umeelewa? Mimi simpendi Tundu Lissu. Umeelewa vizuri? Lakini mwingine anampenda Tundu Lissu. Umeelewa? Mimi nalalamika watu msimchague Tundu Lissu, lakini huku kuna mashoga anampenda Tundu Lissu. Wanamshangilia. Kwa kila mtu ana fiti kwenye uhitaji wake. Kwa Bongo Flava ili songe mbele, inamhitaji Diamond. Umeelewa?
Na kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba Diamond ni kama vile anaziba nyota za wengine kwa sababu tayari ameshakuwa mkubwa, lakini pia anapambana kila siku kama mtu ambaye ndo kwanza anaanza. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Diamond akisema anastaafu muziki, huenda nyota za watu wengine ndo zitakuwa. Wewe unasema kwamba akiondoka ama akistaafu huenda pia vitu vingine vikafa. Hii imekaaje?
Kuna mtu mmoja anaitwa Mzee Yusuf, mwimbaji wa taarabu, namkumbuka. Wakati ametangaza kustaafu muziki, akiwa anazungumza Klaus kwenye kipindi kile cha saa 8 kile. Umeelewa vizuri? Nakasema sitaki nyimbo zangu zipigwe, nasema sitaki, namrudia Jehova sitaki. Mzee Yusuf yo nilimpigia nikamwambia usijidanganye, wewe ukiondoa kwenye muziki taarabu inakufa. Wewe ndio beba taarabu. Wewe mtumishi wapi bwana? Wewe mchungaji gani wewe? Unasapoti mambo ya kishetani. Kwambia kushauri ni shetani muziki, yeye ndio shetani. Baadaye tena nikakutana na Mzee Yusufu kule beach, kule Masaki kule. Kuna hoteli fulani kule, tulikuwa na tamasha kule. Nikamwambia nilikuwa na Dr. nani ule? Dr. Nula ule jamaa chama ule. Dr. Kumbuka pale. Nikamwambia Mzee Yusufu, unatakiwa urudi kwenye muziki. Unatakiwa urudi kwenye taarabu. Akasema mchungaji wa sikia kama wewe na narudi. Na tukarekodi kipande na Mzee Yusufu. Nikamwambia mimi ni nabii, wewe kwenye muziki unarudi. Nakupa kwanza leo hii, nakupa miezi miwili. Miezi miwili haijapita ametangaza kurudi kwenye muziki. Umepata vizuri? Sio kwamba muziki ni dhambi. Dhambi matendo ambayo badala kutumia muziki kama kazi unautumia kama nini? Kama mama kipepo. Muziki sio dhambi. Kwa hiyo Diamond nyota yake si kwa sababu kwamba na nyota wanazibu wengine, ni kwa sababu ya moyo wake wa kuwahendo wa Tanzania, kuwasaidia watu, kuwafanya watu, yaani yeye hana ubinafsi. Diamond hana ubinafsi. Naweza kukutajia wasanii wenye ubinafsi. Kwa mfano Mr. Nice. Mr. Nice alipanda ainuke yeye. Mwijuma yuko wapi? Alijua wewe ndio mwenye sauti kwa watu wengine. Hakuwa msaada kwa watu wengine. Umeona vizuri? Wako watu wengi tu na mfano nao kuwazungumzia wenzi hizo. Wengine ukiwafuata bwana mimi na kipaji anakutupa chini. Umeona vizuri? Ah bwana, kwa hivyo unamshia steam. Umeona vizuri? Wote wanaojiona kwamba wao ndio full kila kitu, ukawatoboi.
Yaani ambao wanahisi kwamba wao ndo wamejaliwa kile kipaji peke yao.
Kwa mfano hata tumemwona ALIKIBA hapa. Umeelewa?
ALIKIBA hapa, sio maana ALIKIBA. Watu wanasema kwamba Harmonize hawezi kumshinda ALIKIBA. We. Yani wasanii wakubwa TANZANIA ni hawa. Ni hawa wawili. Lakini walipokuwa na akili za maana wakaamua kujiwekeza kwenye mioyo ya watu. Umeelewa? Kwa hiyo vile vile, lakini pia ninachoona kwamba muziki wa TANZANIA ni mzuri. Umeelewa? Ni kweli HARMONIZE anakuja juu, lakini sema tu kweli, Diamond akifa leo hakuna muziki TANZANIA.
Bwana Mwana HAS_BILLION, umepata utabiri mwingine ambao ametusogezea hapa mtumishi wa Mungu Diamond leo. Kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu akimchukua hakuna mziki tena TANZANIA. Nahitaji nihitimishe na mchungaji, anashauri nini wale ambao wanaanza mziki, lakini pia anashauri nini kwa wale ambao wameshafanikiwa ili wazidi kufanikiwa zaidi?
Mimi ni washauri kwamba kwa mfano wasanii wa Bongo Movie, ewe nitafutie nane mwenye matunda, wanaume wote tafutie aliyefanikiwa. Wasanii wengi wa Bongo Movie wote, wanaume wote wanaishi kwa nguvu ya wake zao. Kwa nini?
Wana binafsi
Wanaishi kwa nguvu
za wake zao. Wasanii wengi ukimwachilia mbali, ukimtoa Dude, at least huyo jamaa yeye kila watu anawachukua. Lakini ukifuatilia sana wasanii wengi ambao hawajafanikiwa wenye majina makubwa ya ubinafsi. Kwa mimi cha kuwashauri kwamba ukipata nafasi ya kuwa na jina, wewe msanii wa Bongo Movie, Bongo Flava, tengeneza na Mungu wako. Wapende watu wengine, jiepushe na matendo maovu. Kuna msanii mmoja mara mwisho nilimshuhudia pale Leaders Club, tamasha lake la mwisho kwenye Fiesta, kama si Fiesta ile siku ni nini ile, miaka 4 iliyopita au 5 kama sikosei, 5 kama 2013, 2013. Nani sio mwingine ni huyo ndugu yangu huyo
Yupi tena mchungaji?
Chidi Benz. Chidi Benz alikubalika. Yule jamaa muache tu. Chidi Benz anakubalika mno. Ila tu Chidi Benz anatakiwa nyota yake niiguse, niifufue nyota yake.
Chidi Benz leo tukimuita tukisema Chidi Benz Nabii Mashimo anahitaji aiguse nyota yako, ukaigusa nini kitatokea?
Anarudi. Sasa mara mwisho nilio usinishikane naye mkono mwaka 2013 kama saa 14 Leaders Club. Akata perform pale. Na siku ile alikuwepo mtu mmoja Dogo Mfalme. Na yeye tusikia tumuuliza pale. Umeelewa vizuri, nakumbuka sana siku hiyo. Kwa hiyo jambo la muziki, Chidi Benz anaujua muziki. Umeelewa? Watu wanamchukulia poa sana. Lakini muziki uko pale.
Muziki wa sampuli yake.
Sampuli yake uko pale. Na anakubalika jamaa. Na achuji yule jamaa. Lakini akija nikamwombea ile nyota yake nikaigusa, nikaisafisha kwa maombi tu. Sitaji pesa, aje tu. Anainuka.
Ewa, Chidi Benz, nadhani umepata airtime na hii video umekutana nayo pia. Mtumishi anasema akigusa nyota yako utanyenyuka. Sasa mimi naomba nihitimishe hapo mara baada ya kuweza kuongea naye, labda kama na kitu ambacho anaweza akiongea yeye.
Mbarikiwe sana.
Usisahau kusubscribe, kulike